Shika pointi hii, itaweza kukusaidia na kukuvusha somewhere pale ambapo unatarajia kufika. Watu wengi wameshindwa kufikia matarajio waliokuwa nayo kwenye maisha. Watu wengi wameshindwa kufikia, tunazungumzia zile objectives ambazo alikuwa nazo kwenye maisha kwa sababu mbalimbali ambazo zinawakumba, aidha ziko ndani ya uwezo wao au ziko nje ya uwezo wao. Lakini moja ya sababu ambayo inasababisha watu wengi washindwe kufikia ile expectation walizokuwa nazo kwenye maisha ni hofu. Siku zote hofu ndiye adui mkubwa wa mafanikio kwenye maisha. Hofu ndiye adui mkubwa wa kurudisha maendeleo nyuma kwenye maisha ya mtu. Mtu mwingine anaweza asifanikiwe kufikia yale malengo ambayo amejiwekea ni kwa sababu tu ameingiza hofu maishani mwake. Lakini kitu cha msingi, ili uweze kupiga hatua kwenye maisha yako, ili uweze kuingia kwenye mafanikio yako ambayo Mungu ameyaweka mbele yako, ili uweze kuingia kwenye zile objectives, kwenye zile expectations zako ambazo ziko kwenye maisha yako, kwanza ni lazima ujifunze kukataa hofu. Ujifunze kukataa hofu, kwa sababu hofu ndiyo mlango mkubwa wa shetani anapotaka kurudisha maendeleo ya mtu nyuma, anapotaka kukufanya wewe ushindwe kufikia matarajio yako, basi anaingiza hofu. Kwa hiyo jifunze kumkataa shetani kwa kukataa mlango anaotumia ambao ni hofu. Thank you so much. May God bless you. Receive the prophetic blessing.